Karibu ajefarms mashamba yanayotembea, na siku ya leo ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 5 2022, na zifuatazo ni bei za mazao mbalimbali katika mikoa mbalimbali Tanzania. Upande wa maharage ni kilo 100 Dodoma ni shilingi 120,000, wakati Kigoma ni shilingi 120,000. Dar es Salaam inaonekana kuwa ghali zaidi kwa sababu inauzwa shilingi 250,000 kwa kilo zile zile 100 za maharage. Morogoro ni shilingi 120,000. Mchele kwa upande mwingine kilo 100 Dodoma inauzwa shilingi 150,000, wakati Dar es Salaam inaonekana mchele kilo 100 ni shilingi 250,000 na ipo kuwa ghali kuliko mikoa yote. Na mkoa wa Chato, sorry, wilaya ya Chato mkoani Geita inaonekana mchele ni bei ya chini zaidi kwa sababu pengine ni maeneo ambayo ya uzalishaji. Mbeya vijijini mchele ni 175,000 kwa gunia la kilo 100. Vitunguu kwa upande mwingine kilo 100 Singida vijijini shilingi 200,000, wakati Tabora Urambo ni shilingi 180,000. Na upande wa muhogo makopa au wengine wanaoita udaga, Mtwara Newala shilingi 25,000, hizi ni kwa kilo 100. Na Mtwara Tandahimba ni kilo 30,000, kilo 100 ni shilingi 30,000, na kilo 100 zile zile kwa upande wa Geita Chato ni shilingi 60,000. Unaweza ukaona Chato Geita mchele uko nafuu zaidi kuliko yale uliokuwa muhogo ama muhogo mkavu au udaga kama jina maarufu inavyofahamika. Upande wa mahindi kilo 100 Morogoro kana kwa na Dar es Salaam na shilingi 100,000, na unaweza ukaona kwenye jedwali kwamba Mtwara mahindi kilo 100 ni shilingi 30,000, na hivyo mahindi ni bei nafuu zaidi Mtwara kuliko mikoa mingine na maeneo mengine nchini kwa mujibu wa takwimu za tarehe 13 mwezi wa 5. Chato Geita ni mahindi kilo 100 ni shilingi 72,000. Utaona pale imeandikwa 72, lakini hiyo ni shilingi 72,000 kwa upande wa Geita Chato, 72,000 gunia la kilo 100. Mtwara bado inakuwa ni eneo ambalo lina unafuu sana kwa upande wa mahindi. Haya ni mahindi makavu ya kusaga kwa ajili ya unga. Mtama kilo 100 Ruvuma shilingi 100,000, Singida Ikungi shilingi 50,000, Dodoma shilingi 55,000. Hivyo Singida Ikungi bado bei ya mtama iko chini kulinganisha na maeneo mengine nchini. Na upande wa alizeti kilo 100 Manyara bado kwa mujibu wa taarifa za leo ni shilingi 100,000, na maeneo mengine bado tunakusanya taarifa kila siku zinapokujia taarifa hizi kwa maeneo mengine ya kuhusiana na alizeti. Lakini pia ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka ajefarms mashamba yanayotembea, pengine ongeza kutangaza nasi kama una mifugo au mazao na hujui uuze wapi. Unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757757968, na tunatoa ofa ya kutangazia mazao yako bure kwa mwezi huu mzima. Tutakutangazia mazao yako bila gharama yoyote. Upande karanga kilo 100 Mtwara Tandahimba ni shilingi 36,000 hiyo, na tunakusihi kama bado unapata shida kuuza mazao yako au mifugo, hiyo namba ya WhatsApp 0757757968, unaweza kutuandikia message, kutupigia au kutu WhatsApp na sisi tutakusaidia ili kuweza kusaidia kwenye masoko. Na upande mwingine ndizi za kuiva mkungu wa kilo 70 Bukoba shilingi 10,000, Mwanza 20,000, Dar Mabibo shilingi 15,000, wakati Dar es Salaam Buguruni shilingi 30,000. Unaweza kaona eneo lile lile, lakini ni Dar es Salaam hiyo mkoa huo, lakini kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kuna tofauti kubwa sana ya bei ya ndizi. Na upande wa pasheni kilo 1 Bukoba shilingi 1200, Kahama shilingi 1800, Dar es Salaam Mabibo ni shilingi 2,000. Viazi mviringo kwa upande mwingine wanaita viazi Ulaya ni kwa kilo 100, Kagera shilingi 50,000, Kigoma 46,000 na mpunga kilo 100 upande wa Mbeya vijijini bado uko chini. Kwa hii ni fursa kwa wafanyabiashara kuweza kufika huko na kununua mpunga, kwa sababu gunia la kilo 100 bado ni shilingi 60,000. Sukari kwa upande wa kilo 50 Shinyanga ni 122,000, Mtwara, Lindi 123,000, na sukari hiyo hiyo kwa kilo 50 bado inaonekana Chato ni bei kubwa zaidi kuliko maeneo mengine kwa mujibu wa takwimu za tarehe 13 mwezi wa 5. Na Chato ni kwa kilo 50 ni bado ni 125,000, shilingi 125,000. Ngano kilo 50 Mtwara shilingi 44,000, Geita Chato shilingi 85,000, na bado ngano ni bei kubwa sana Geita. Mafuta ya kula hiyo ni lita 20. Hapa hatujataja aina za mafuta, aidha ni ya pamba au hatujajali ni mapamba au alizeti au aina gani. Tumechukua mafuta ya kula kwa bei hizi, Chato inaonekana ni 125,000, wakati Mtwara Lindi ni 150,000. Karibu AjeFarms mashamba yanayotembea, na tungependa kukusaidia kama una swali, maoni au pengine hujaona takwimu ambazo unahitaji zikusaidie katika maamuzi yako ya kununua na kuuza. Pengine ni mkulima kisha una comment chini ya video hii, ama pengine wewe ni mfanyabiashara unaweza kucomment chini ya video hii na tunaweza kukusaidia zaidi. Karibu AjeFarms mashamba yanayotembea, na usisahau kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube na kuweza kupata vipindi hivi na taarifa hizi kila siku, kila siku asubuhi ambapo tutakuletea taarifa hizi ambazo zitakufanya uwe na maamuzi sahihi wakati wa kwenda kufanya biashara yako, aidha unataka kuuza ama kununua. Tunakutakia kila la heri katika biashara zako.